DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Natumai umeshinda vyema popote ulipo msikilizaji. DW Kiswahili imekuandalia matangazo ya saa nzima ya habari, uchambuzi na makala. Kwa niaba ya wote watakaosikika, mimi ni Babu Abdallah.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Rais Putin hatokwenda Afrika Kusini kuhudhuria mkutano wa BRICS kwa sababu ya waranti wa kukamatwa. Ukraine yasema Urusi inashambulia maghala ya nafaka katika bandari za Bahari Nyeusi. Na waandamanaji Kenya wakabiliana na polisi katika maandamano ya kuipinga serikali. Habari kamili. Johannesburg. Rais wa Urusi Vladimir Putin hatokwenda Afrika Kusini kuhudhuria mkutano wa kilele wa kundi la mataifa yanayoinukia kiuchumi ulimwenguni BRICS mwezi ujao. Ofisi ya rais wa Afrika Kusini imeyasema hayo na kuhitimisha miezi mingi ya uvumi kuwa angekamatwa. Msemaji wa rais Cyril Ramaphosa, Vincent Magwenya, amesema kufuatia makubaliano ya pande mbili, rais wa Urusi Vladimir Putin hatokwenda Afrika Kusini kuhudhuria mkutano huo wa kilele. Badala yake, waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov ataiwakilisha Urusi. Ikulu ya Kremlin baadaye imesema kuwa Putin atashiriki katika mkutano huo kwa njia ya video. Katika nyaraka za mahakama, Ramaphosa aliandika kuwa kumkamata Putin itakuwa ni kitendo cha kutangaza vita dhidi ya Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, hata hivyo, amekanusha kuwa Urusi ilitishia kuanzisha vita.
Нет, этого не звучало, никто ничего понять не давал.
Katika dunia hii ni wazi kabisa kwa kila mmoja nini jaribio la kumwingilia mkuu wa taifa la Urusi linamaanisha.
В этом мире абсолютно всем ясно, что значит попытка посягательства на главу российского государства.
Hivyo hakuna anayehitaji kuelezea kitu chochote.
Поэтому ничего здесь никому объяснять не нужно.
Kiongozi huyo analengwa na waranti wa kukamatwa wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, kifungo ambacho Afrika Kusini kama mwanachama wa ICC inatarajiwa kukitekeleza kama Putin angezuru nchini humo. Kiev. Ukraine imeituhumu Urusi leo kwa kuyashambulia makusudi maghala yake ya nafaka katika bandari za Bahari Nyeusi na kuharibu tani nyingi za chakula. Hii ni tangu Moscow ilipojiondoa katika mkataba wa usafirishaji nafaka ulikusudia kuepusha mgogoro wa kimataifa. Tuhuma hizo za Kiev zimejiri huku moto usiojulikana chanzo chake ukiteketeza kituo cha kijeshi katika rasi ya Crimea iliyokwapuliwa na Urusi. Hali hiyo ililazimisha maafisa wa eneo hilo kuwahamisha zaidi ya wakazi 2,000. Urusi iliyapiga maeneo ya Odessa kwa usiku wa pili mfululizo. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine inajenga njia ya meli ya muda ili kuendeleza mchakato wa usafirishaji wa nafaka baada ya Urusi kujiondoa katika makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa kupitia ujia salama wa Bahari Nyeusi. Nairobi. Waandamanaji nchini Kenya wamekabiliana na polisi kwa kuwarushia mawe ambao nao walifyatua mabomu ya kutoa machozi katika vurugu zilizoikumba miji yote mikubwa ya nchi hiyo. Hayo ni wakati maandamano ya siku tatu ya kupinga gharama kubwa ya maisha na kupandishwa kodi yakianza leo. Magari ya mizinga ya maji ya kuwasha na maafisa wa polisi waliwekwa katika vitongoji mbalimbali vya Nairobi ambako waandamanaji walichoma moto matairi na kukabiliana na vikosi vya usalama. Zaidi ya watu 10 wanaripotiwa kujeruhiwa katika vurugu hizo baada ya polisi kudaiwa kutumia risasi za moto. Shule zilifungwa katika mji mkuu Nairobi, mji wa bandari wa Mombasa na Kisumu, mji wa tatu kwa ukubwa nchini Kenya. Shughuli za kibiashara zilifungwa pia mjini Nairobi na maeneo mengine ya nchi. Shirika moja la kibinafsi limesema maandamano mwaka huu yamegharimu uchumi zaidi ya dola milioni 20 kwa siku. Rome. Italia leo imetangaza tahadhari kubwa katika jumla ya majiji 23 wakati kiwango cha joto kikitazamiwa kufikia nyuzi joto 46 katika vipimo vya Celsius. Hali hiyo inashuhudiwa wakati wimbi la joto kali, moto wa nyika na mafuriko vikisababisha maafa kutoka Marekani hadi China. Wimbi la joto kali limeyakumba maeneo ya Ulaya ya Kusini wakati huu wa msimu wa majira ya joto ambao huvutia watalii na kuvunja rekodi ikiwemo mjini Roma. Makabiliano hayo yamesababisha mamlaka kutoa tahadhari ya ongezeko la kitisho cha vifo na mashinikizo ya moyo.
Moto wa nyika umeshuhudiwa kwa siku ya tatu mfululizo magharibi mwa mji mkuu wa Ugiriki wa Athens, huku zoezi la kuuzima likiendelea mchana na usiku. Na katika michezo, rais wa shirikisho la kandanda duniani FIFA Gianni Infantino hajaweza kutoa hakikisho kuwa mashirikisho wanachama yatatoa malipo ya dola 30,000 zilizoahidiwa kwa kila mchezaji atakayecheza kombe la dunia la wanawake. Infantino amesema leo katika kikao cha waandishi wa habari kabla ya kuanza mashindano hayo kuwa anashauriana na mashirikisho wanachama kuhusu swala hili. Malipo hayo yanatolewa na mashirikisho ya kitaifa ambayo yanatarajiwa kuwalipa wachezaji. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW.